Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina trend huko katika mitandao ya kijamii ni hili tukio la bibie Nandy. Bwana Nandy ameamua kuposti hii ni zawadi ambayo amepewa na mumewe, tunamzungumzia Bill Nass. Bwana, jana tunakumbuka kwamba Nandy alitrend na ile issue ya yeye kumfuata Bill Nass studio, na baada ya kumfuata Bill Nass studio bwana, ikawa ni moja kati ya story ambazo zilimake headline kweli kweli, kutokana na kwamba Nandy mwenyewe alizungumza wazi kwamba ameamua amfuate mumewe studio kwa sababu alikuwa akimpigia simu hapokei. Umeona bwana, hicho ni kitu ambacho yeye kilimfanya aamue kumfuata studio. Na kule studio bwana akamkuta Zuchu, naye pia kumbe alikuwa amemfuata Diamond. Yani ni kwamba hawa wote bwana ni wanawake ambao wanaonyesha wazi kwamba ni wanawake ambao wana wivu, wanakaba mpaka penati, hawataki kuwaachia fursa waume zao wasije wakachepuka. Kwa hiyo Zuchu alimfuata studio Diamond, lakini pia Nandy naye akaamua amfuate Bill Nass studio. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimake headline, stories zimekuwa ni nyingi, watu wamezungumzia sana hiyo issue siku ya jana, maana Nandy mwenyewe akafunguka akasema kwamba nimeamua kumfuata kwa sababu kila nikipiga simu hazipokelewi. Umeona bwana eh? Simu hazipokelewi. Na Bill Nass mwenyewe akaanza kulalamika kwamba bwana, hatuachiwi hata nafasi, kila sehemu tunafuatwa na vitu vingine kama hivyo.
Fanya kazi. Eh? Mbona mnaishi maisha magumu sana? Eh? Tusirekodi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Nandy alifunguka akasema kwamba simu hazipokelewi. Wakati huo Bill Nass na Diamond walikuwa wanalalamika issue ya kufuatwa mpaka studio kwamba wasifanye hata kazi, wake zao walikuwa wako nyuma yao kila sehemu. So sasa siku ya leo bwana, ni kwamba Nandy ametrend tena kwa hiki kitu ambacho amekifanya, kwa sababu ameposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat na Instagram pale juu katika Insta story, akiwa anaonyesha kwamba amenunuliwa vitu vya thamani, amenunuliwa heleni za almasi. You understand? Bwana, hizi ni diamond earrings. Wanasema kwamba ni heleni za almasi. Umeona bwana eh? Na risiti ziko hapa, maelezo yote kwenye description ya risiti yamejionyesha kwamba ni heleni ambazo Bill Nass bwana amezinunua kwa takriban milioni 2. Okay, sorry. Amezinunua sio milioni 2, hii bwana ni dola 2,150. Hizo ni dola za Kimarekani 2,150. Sasa hebu imagine dola 2,150 hizo ni pesa ambazo amezitoa Bill Nass kwa ajili tu ya kumnunulia mkewe hereni tu za kuvaa masikioni. Umeona bwana eh? Umeona bwana, so hicho ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Sasa tukipiga mahesabu ya haraka haraka, hiyo ni takriban 5,514,750 za Kitanzania. Yaani kwamba hiyo dola 2,150 kwa pesa ya Kitanzania ni 5,514,750 za Kitanzania. Hiyo ni pesa ambayo Bill Nass ameitumia kumnunulia Nandy hizo hereni tu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hapa Nandy hapa ameposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa amezivaa, lakini pia ameposti kuhusiana na gharama ya hizo heleni akiwa amejiandika pale "Thank you honey Bill Nass", akaweka pale alama ya almasi, emoji ya kucheka, Diamond Girl. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hii Diamond Girl hapa bwana, msije ukai misunderstand, amemaanisha diamond, yani zile hereni zile za almasi, sio Diamond Platnumz. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi sana. Comment zimekuwa ni nyingi, na nataka hapa nikusomee comment ambazo zimejitokeza, ambapo kiukweli hizi comment bwana zimewaacha watu wengi sana hoi. Umeona bwana eh? Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba Bill Nass amnunulia Nandy hereni za milioni 5.5. Kupitia ukurasa wa Snapchat wa star wa mziki Nandy ameshare hereni za almasi alizonunuliwa na mume wake Bill Nass zenye thamani ya shilingi milioni 5.5, zaidi ya milioni 5.5. Umeona eh? Sasa bwana, nataka hapa nikusomee hapa comment za wadau huku wabongo walichokuja kusema. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana hapa amejinunulia bwana, hongera kwake. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba hizo heleni Nandy anasema kwamba amenunuliwa na Bill Nass, ni kwamba hizo heleni bwana amejinunulia mwenyewe na watu wamempa hongera yeye mwenyewe Nandy kwa kujinunulia. Umeona, hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinamkuta hata Zari zamani. Zari alikuwa anapostigi mazawadi, maua, pesa na nini ambazo amepewa na mpenzi wake ambaye kipindi hicho alikuwa hajamweka wazi kwamba ana date na nani. Watu wakasema kwamba hapo hamna lolote, amejinunulia mwenyewe, anajipostia mwenyewe.
Haya, huyu hapa mwingine amesema kwamba bwana ukikagua kuna mtu amesema kwamba bwana haya bwana Dragon turudi shimoni tukateme moto. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba ila NANDY huwa anajinunulia yeye mwenyewe alafu anasema asante mume wangu. Hivi NANDY wewe unatuonaje sisi? Unafikiria labda sisi hatujui kuwa BILL NAS hana hela ya mtaji yote za simu, pesa zote ni za kwako wewe mwenyewe. Ila wasanii bwana wa Bongo shikamoo, mnapenda sana kuhudumia wanaume zenu, kazi kweli kweli, kazi kweli mnayo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba sasa viereni vya dola 2150 navyo pia ni vya kutulingishia. Yaani wasanii bwana wanajua kweli kuturusha roho tena sana, wakati life yao ni ya kawaida tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana hawa kawaida yao ni kutulingishia tu. Kwa mtu anasema kwamba bwana nilivyoona Diamond Girl nikajua kwamba demu wa Diamond Platnumz Dangote. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hizi hela kwani watu waga wanazitoa wapi, mbona mimi sizipati? Kwa mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana au na mimi pia nikosane na serikali. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana hawa ndio wanaofanya tuwaone wanaume zetu ni form 6. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana wana brag sana hawa, maisha fulani hivi ya kitoto tena sana kutuambia watu sijui ushamba au ni ujinga. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Mwingine huyu hapa amesema bwana kiki bado zinaendelea kuwatoa Watanzania kwenye mstari. Kuna mtu mwingine ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana hawa ndio wanaofanya tuwaone waume zetu ni hakuna kitu. Kwa mtu amesema kiukweli kama amenunuliwa hizo heleni sisi haituhusu. Kwa mtu mwingine amesema hapa bwana ngoja huyo BILL NAS aziibe akauzie masela wake wa Kinondoni. Kuna mtu ameandika hivyo. Mambo hayo. Kwa mtu anasema bwana wadada Okay, haya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana mbona kama zile za buku tu hazina hata tofauti yoyote. Kwa mtu anasema bwana hasa tuambie tuimbie kwaya sasa, au ndio makasiriko yangu tu, jana nimeletewa kanga na sijaposti. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment bwana za wadau mbalimbali huko mtandaoni kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea huko katika mitandao ya kijamii mara tu baada ya bibie NANDY kuposti kuhusiana na suala la yeye kununuliwa heleni za takribani milioni 5.5 za Kitanzania. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.